Mimi nawashukuru sana Kinondoni. Kwanza mradi huu ni mzuri kwa sababu unaipa timu ama klabu yetu ya KMC kuweza pia kuwa na eneo lake la kuweza kufanya mapambano zaidi. Ni clubs ziko nyingi katika nchi, lakini zipo ambazo pia kwa umri wa KMC, maanake hii ni hatua kubwa sana, maana kwamba ingekuwa ni kama klabu zingine ambazo zimeexist kutoka miaka ya zamani, ingetegemea pengine wawe mbele sana. Kwa pamoja na wazo kuwa zuri, lakini wasiwasi wangu na hofu yangu ipo zaidi kwenye bei ambazo zimetamkwa, kwa maana ya bilioni karibu 3 kasoro 2.9 kwenye ujenzi wa majengo yanayoonekana, lakini vile vile bilioni karibu 4 plus kwenye mambo ya pitch tu kushughulikia. Sina utaalamu wowote kuhusiana na gharama za pitch au nini, lakini nafikiri ni vizuri tukajiridhisha zaidi. Kujiridhisha kwake ni kwamba tuangalie nini hasa kinachobeba bei kubwa kwenye uwanja huu. Kinachobeba bei kubwa ni hizi sehemu za kukaa watazamaji, ni miundombinu yake, ni hii pitch yenyewe kwa ujumla, ni drainage system ndani ya uwanja huu au ni kitu gani? Ili angalau tuje tuone sasa fedha ambazo, kwa sababu Kinondoni hata kama tutatumia fedha za ndani, fedha za ndani zote ni fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo yake maana yake ni kwamba mpaka mwisho uwanja unakwisha, maana yake utakuwa na kama bilioni 8 fulani. Sasa ni vizuri pia tukaangalia, je, bilioni 8 ambayo au bilioni 7 plus ambayo itakuja kutolewa kwa ujumla wake, je, inaweza kulingana na value ya fedha yake pamoja na kitu kinachoonekana uwanjani? Kwa nafikiri Group 6 na wafahamu pia ni wajenzi pia wazuri, na nadhani pia wana miradi hata kule Temeke wana miradi pia, wanatujengea hospitali pale kubwa nadhani ya ghorofa 10 wanajenga pale, lakini vile vile pia nadhani ndio walio architect na kujenga jengo lile la Palm Village pale Mikocheni, lakini zaidi pia wana majengo mengi, kwa nawafahamu kwa maana ya ujenzi wao. Kikubwa tu ni kwamba kwenye gharama, na najua kwamba inawezekana alikuwa ndio the lowest evaluated bidder, kwa maana ndio mtu ambaye anaweza kawa alikuwa na fedha ndogo zaidi kwenye ujenzi au kwenye utaalamu. Sasa pamoja na haya yote, nafikiri kwenye negotiation team, nafikiri pia na yenyewe labda inaweza kawa iliangalia vitu fulani baada ya bodi kukaa na baada ya hizi kamati zote kukaa. Kwa nafikiri labda mimi na wewe mkuu wa wilaya pamoja na vyombo vingine labda tutakaa kwa pamoja tujiridhishe. Na jambo jingine pia la msingi ni nadhani ni muhimu pia tukakutana na mjenzi mwenyewe. Lengo ni kwamba anaweza kunisaidia kunipa experience kidogo, kama kesho tukitaka kujenga pia uwanja wa namna hii, je, nini hasa ambacho kinabeba bei kubwa? Lakini zaidi na nyinyi pia wilaya pia mnisaidie pia taarifa ya kama mlijenga kwa force account awali, maana yake ni kwamba wewe ndio uliyekuwa mnunuzi wa vifaa vya ujenzi. Je, vifaa vya ujenzi viligharamia au tulinunua kwa shilingi ngapi, vikiwa ni kitu gani? Alafu mjenzi alilipwa kitu gani? Na kama alikuwa ni mjenzi peke yake bila kuwa na mshauri au bila kuwa na kitu gani? Kwa hiyo tuone hizo gharama kwa mchanganuo wake, ili tunaporipoti sasa kwa Mheshimiwa Rais kama modo nzuri kwa Dar es Salaam kuwa na uwanja ambao unamilikiwa na serikali, basi tujue kwamba katika viwanja vingine vya namna hii au vikubwa, basi vinaweza vikaanza kurange kutoka hapa au kwenda mahali pengine. Kwa hili nafikiri mtakuwa mmenisaidia sana. Nadhani Jumatatu tukikaa na kukutana, mnaweza mkanipa uzoefu na pengine pia hata mjenzi naye akanipa uzoefu kwa kwamba hapa kuna kitu gani. Then tutapata sasa kujua kwamba zilikuwa ni gharama kubwa. Kwa mfano pale Temeke kuna hospitali sisi ambayo ilibidi tujenge kwa bilioni 14, lakini tulivyoangalia walivyokaa nayo vizuri, na washukuru sana pia pale Temeke, bei ilihama kutoka bilioni 14 mpaka bilioni 10. Kwa hiyo kuna bilioni 4 pale ambazo zingeweza kupotea, na sio kwamba zinapotea, zina mahali pake zinapoweza kwenda, sio kwamba zinapotea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nafikiri pia tujifunze pia kujua hapa napo pana kitu gani. Inawezekana huyu bwana ametusaidia, pengine gharama zake zingeweza kuwa ni juu zaidi, au inawezekana pia ametupiga, kwa maana pengine bei ambazo zisingekuweza kuwa kubwa zaidi. Na nyinyi pia kiwango cha kufikia kwamba sasa tumchukue huyu na si mwingine, pia nadhani mtanipitisha, kwa sababu kuna wilaya nyingi pia zinahitaji viwanja, kuna halmashauri nyingi na manispaa nyingi pia zinahitaji viwanja. Pengine inawezekana huyu kwa modo yetu Tukawaita na wengine waje wajifunze hapa kitu ambacho kimefanyika, ili angalau kitumike mahali pengine. Kwa hiyo siwezi kusema pana jambo lolote ambalo limetokea labda ambalo ni la upigaji au la kitu gani, kwa sababu bado sijapata uhakika au taarifa timamu. Kwa Jumatatu nafikiri kwa muda fulani tukutane watu wa Kinondoni, tukutane na mjenzi mwenyewe, ili angalau tukae kwa pamoja tuhitimishe, tujue kabisa kwamba tunapokwenda mahali pengine tuseme data zetu zinajiegemeza hapa, kwamba carpet lile peke yake lile linaweza kuwa shilingi deshi, haya machuma yake peke yake kwenye uwanja huu yanaweza kuwa shilingi deshi, uwekaji wa taa unaweza kuwa shilingi deshi, drainage system na vitu vingine vyote, utengenezaji wa miundombinu hii, majengo haya ambayo yamekushapita, haya yana shida, yameshapita, yanawezekana yenyewe yakawa shilingi, lakini mjenzi alilipwa nini, ili vifaa na vyenyewe tujue vilipwa kitu gani. Simenti ilikuwa labda tani ngapi? Ilikuwa ni 42.5 N au R kwa maana rapid au normal, ilikuwa ni 32.5, ilikuwa ni kitu gani, ili tuweze kujua kwa ujumla wake kwamba hiki ni kitu gani, ili mwisho wa siku tuweze kufika sehemu. Lakini wazo ni zuri sana la kuwa na uwanja na kuwa na kitega uchumi chake. Kwa hilo mimi Kinondoni nawapa big up sana, mmewaza mahali pazuri, lakini mahali ambapo tunaweza tukawa tunasema tujaelewana bado ni kwenye hizo cost sasa, ili tupate mchangano wake wa kutosha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.